Your hands together
Weka mikono yako pamoja
as we usher the man of God.
tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu
Be able to receive from God.
ili tuwe tayari kupokea kutoka kwa Bwana.
Because the Bible says the mouth is servants of God.
Maandiko yanasema vinywa vya Mungu ni kinywa cha Mungu.
They are mouthpieces of God. I know this afternoon you are expecting something from God.
Najua mchana huu leo unatarajia kitu kutoka kwa Bwana, na najua
And I know I and you, you are going to receive something new,
mimi na wewe tunaenda kupokea kitu kipya ambalo ni neno la Mungu.
which is the word of God. Put your hands together as we welcome the man of God.
Weka mikono yako pamoja tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu.
He has been ministering in this altar for some time.
Amekuwa akihudumu mahali hapa kwa muda,
Hallelujah. And I know today God is going to use him mighty.
na leo Mungu atamtumia kwa ukuu.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Habari ya mchana wa leo. Are we happy?
Good afternoon. Je, mna furaha?
Are we happy? Are we joyful?
Je, tuna furaha?
Tunastahili kuwa na furaha kubwa kwa sababu tuko Disemba.
We are supposed to be in great joy because we are in the month of December.
Hello?
Hello.
Kuna watu tulianza na wao Januari, leo hatuko na wao.
There are people who are not with us and we started with them in January.
Wewe una sababu ya kufurahia Bwana.
You have a great reason to praise and worship God.
Hakuna chochote ulicholipa cha kufanya uone Disemba,
There is nothing that you pay to God for you to see December.
isipokuwa ni Mungu tu kwa neema yake akakupatia nafasi.
It is by God's grace that we have been given this opportunity.
Ndio maana anasema unastahili kumshukuru Mungu.
And that is why I'm saying you are supposed to praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninajulikana hapa
Yes.
na watu wanijui. Amen.
Are there people who don't know me?
Nilikuwa hapa mwaka jana,
I was here last year
nilikuwa hapa mwaka juzi.
and the other year.
Amen.
Amen.
Nani anakumbuka nilifundisha nini last year? Na nilisema nitakuja kuuliza. Unajua uzuri ulisema, ikifika nitakuja kuuliza.
I said I'm going to ask
Amen. Thank you, Pastor. Yeah? Amen.
the gospel of brooms.
Mwingine? Ya, amepata. Yuko hapo tu. Mwingine? Haleluya. Wengine wote tumepotea kidogo. Basi kwa majina yangu,
My names are,
my name is Pastor Samson Karisa Kahindi.
jina langu ni Mchungaji Samson Karisa Kahindi, na kwa neema ya Mungu
By the grace of God, mimi niko hapa Mikindani,
I'm in Mikindani.
hapo ndo ninakaa, lakini kazi ninafanya Jomvu Sub County.
I live there. I work in Jomvu Sub-County.
Jomvu Sub County, hiyo ndio area yangu ya kazi. Nataka niwaambie mkae, sitaki niwaambie mkae.
Want to request you to sit.
Thank you. Thank you so much.
Asante. Asanteni sana.
Mwaka jana nilipokuja hapa,
Last year when I came here,
nilikuja nikiwa niko kazi
I came while I was at work.
na nikatoka kazini nikakuja mbio hapa.
I left my workstation and came very fast here.
Na nilipofika hapa time kidogo ilikuwa imeenda,
Time had already gone when I arrived here.
na pia nilipomaliza tu simu zilikuwa ziko mingi, nikatoka nikaenda.
And when I was done, I also left because there were so many phone calls.
Bwana asifiwe. So that day nilikuwa kazini,
Praise the name of the Lord. That siku hiyo nilikuwa kazi.
nilikuwa kazi usiku.
Was working at night.
Na hata hiyo mchana nilikuwa kazi tu.
And that afternoon also, that day I was also working.
Ndio maana nilikuja hata nilikuwa na vifaa vya kazi.
And that's why I had tools of work.
Lakini kwa neema ya Mungu tu, Mungu akasikia kilio changu.
And by the grace of God, He heard my cry.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na mwaka huu nikaweza kuwa kutengwa speshali kwa ajili ya mambo ya Mungu,
And this year was set aside for the assignment of the kingdom
kwa ajili ya maskari wetu na hata wananchi.
because of our police officers and also citizens of the Kenya.
Miezi miwili tu ndio nilipata barua officially kutoka Vigilance ambayo ni headquarters yetu,
2 months ago, I received a letter from Vigilance, which is our headquarters,
ya kwamba nao kazi yangu ni chaplain's duties
To counsel and do chaplains.
Chaplains work ni kazi ya wachungaji tu, lakini kwa polisi, kwa institution
Chaplaincy entails ministering to the people we work with.
ya katika kila institution kunawekwa mtu anaitwa chaplain ambaye ni mchungaji ambaye anasimamia kwa institution.
In every institution, there is a person who has been put in charge to minister to people.
Na imekuwa maombi yetu kwa miaka mingi
It was our prayer for so many years
ya kwamba tukatengwe kwa sababu ya kazi ya Bwana.
that we would be set aside for the purpose of the assignment of the kingdom.
Na mwaka huu watu wachungaji kadhaa tukapata barua.
And this year, so many of us, a few among so many pastors of us got letters.
So nikisimama hapa leo,
So as I stand before you today,
nilikuwa chini ya my OCS Mikindani Police Station,
I was under my OCS Mikindani Police Station.
lakini saa hii yeye hawezi niuliza jambo.
As we speak, he can't ask me anything.
Bwana asifiwe. Saa hii mtu anaweza nitafuta ni the OCPD ambaye ni area ambaye anasimamia sub county yote ya Jomvu.
The only person who can look after me is the OCPD, who is in charge of Jomvu Sub-County.
Nilitolewa kiwango cha station
I was lifted from the station level, and now I'm at sub-county level.
nikaenda kiwango cha sub county. Sasa ninasimamia stations tatu ambayo ni Maganda Police Station ambayo iko Miritini, Mikindani na Jomvu.
And now I'm in charge of three stations, Maganda, Jomvu, and Mikindani.
And I'm answerable to my senior officer, Chief Inspector Alfayo Mandisa,
Na mimi niko chini ya mamlaka ya ofisa aliye juu yangu ambaye ni Alfayo Mandisa,
ambaye ndio regional chaplain wetu katika Coast Province.
who is our regional chaplain in Coast Province, mkoa wa Pwani.
Na yeye ndo amenifanya nikawa hapa leo.
And that is the one who made me to be here today.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwanza pokeeni salamu zake, amewasalimu sana.
Receive his greetings. He greets you.
Amependa sana tuwe na yeye hapa, tuanze na yeye mpaka tumalize na yeye.
He desired for us to be here with us, to start with him and end with him.
But ametumwa kazi kule Malindi.
But he was assigned some work in Malindi.
So inaweza kuwa anaweza kosa nafasi ama as we go by apate nafasi na afike.
He might not be here with us, so somehow he might manage if he gets an opportunity to be here.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Tumekuwa na yeye toka the whole of last week nilikuwa na conference.
I have been with him the whole of last week. We had a conference.
We had a conference together with a crusade at Bamba.
Tulikuwa na crusade pamoja na conference kule Bamba.
Conference ilianza Monday, Tuesday na Wednesday. Ilikuwa ni youth conference.
There is a conference that started on Monday, Tuesday and Wednesday. It was the conference ya vijana.
Youth. Na baadaye Thursday, Friday, Saturday, Sunday tukakuwa na police crusade
Later we had police crusade,
ambayo ilifanya watu 210 wakamrudia Bwana.
which 210 people came to Christ.
Ni mimi ndio kama nilikuwa host kwa sababu hizo kanisa ni mimi nilizifungua
I was like the host because I'm the one who began those churches.
na nikaweka wachungaji pale.
And I put pastors there.
Niko na makanisa mawili sehemu zile za Bamba.
I have two churches in Bamba.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
And I thank God because of that.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hilo.
Si kwa uweza wangu wala kwa akili zangu,
It is not by power, it is not by my strength.
lakini ni kwa yule aliye ndani yangu ambaye ananiwezesha
It is Him who is in me that enables me
kufanya mambo kama hayo.
to do His work.
So nimekuwa na kipindi kigumu sana last week kwa sababu ya kuchoka.
I have had a very strenuous week.
I was talking to pastor leo, namwambia nimechoka.
I was telling Pastor today I'm very tired.
Maana nilifika jana saa 10:45 na nilikuwa naingia kwa ibada ya Revival jioni pale kanisani kwangu. Kuna kanisa nimefungua hapa Miritini last year mwezi wa 10 tarehe 2.
I came yesterday around 5 and I entered to a revival in a church I planted some one year ago.
Maganda Police Station kuna kanisa, na hiyo kanisa ndio nilifungua mwaka jana,
I began a church last year in October.
na nashukuru Mungu maana inaendelea vizuri.
I thank God because it is doing well.
So na nikawa pia nina mkutano baada ya hiyo, tulikuwa na mkutano wa wachungaji pale Mikindani.
And I had a pastor's fellowship also at Mikindani after that.
Ilikuwa ya kumaliza mwaka,
Closing the year.
na kwa wamenialika nisikosekane pamoja na my OCPD.
They invited me that we will not miss with my OCPD.
So nikaenda pamoja na mkubwa wangu OCPD, tukakaa pale mpaka around saa 3:30.
We went there and we were there until around 9, 9:30.
So nikifika kwa nyumba tu nilijimwagia maji nikajiangusha nikalala flat. Bwana asifiwe.
Afterwards, I just went home, took a bath and I slept.
But I thank God.
Nashukuru Mungu.
Leo nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko ya wapendwa,
Today I came here, was invited by brethren.
na ninashukuru kwanza, I'm so much humble before you
Nanyenyekea sana kwenu na nawaheshimu
kunipa nafasi kama hii,
for giving me this opportunity,
kunipatia madhabahu haya kuendelea kunena kwa mara ya tatu.
for giving me this pulpit to minister to us for the third time, consecutive time.
Nimeona ni heshima nyingine kubwa sana,
It is a great honor accorded to me,
and I cannot take it for granted.
na sichukulii kwa mzaha.
Kwa jambo lolote lile, I cannot take it for granted.
For any reason, siwezi chukulia kwa mzaha.
Let us just go to the word of God and then, kwa sababu tutakuwa na wakati kesho na kuendelea, na mimi neema ya Bwana itazidi kututosha na itazidi kutuwezesha. Amen.
Twende, let us go straight to the word of God. Have time tomorrow, and I believe that God's grace will enable us.
Sijaweza kwa mara ya tatu kuja na mke wangu.
For the third time, I haven't been able to come with my wife.
Watu wanaweza fikiria hii mtu hajaoa.
People can think that this man is not married.
Wengine waanze kusema ama tumfuatefate.
Some can say he's a potential husband.
I'm here to say I'm sorry for that.
Samahani nakwambia,
Hiyo nafasi ilifungwa.
that door is closed.
I'm a father of three
Mimi ni baba watoto watatu
and a husband of one wife, not a woman.
na mimi ni mme wa mke mmoja, mwanamke.
Mke mmoja kutoka sehemu za Rabai.
She comes from Rabai.
The challenge ni kwamba November na December mke wangu inakuanga na challenge kwa sababu anakuanga na overload ya kazi.
Most of the time, during November and December, my wife is overloaded with work.
Kama jana ameingia saa 6 usiku
She came at midnight yesterday,
na akarauka saa 10
and she left home at 4.
ili kung'ang'ana, kwa sababu hiyo wiki yote ambayo nimekuwa na yeye nyumbani kwa sababu ya wageni, kuna kazi za watu ambazo kuna maharusi kwa wiki hii na yeye anashona.
There's work. She's a tailor,
Sasa ikabidi anabidi anabaki.
so she has to work around the clock.
So msinione ninakuja peke yangu mkaanza kuuliza huyu hakuna siku anakuja na mke wake. I have a wife and I thank God.
Niko na mke and nashukuru Mungu.
Leo tutaangalia, tunaendelea na topic ile ambayo the theme of the church
Today I want us to learn
in the book of James 4:8.
kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 8.
Hiyo ndio topic ambayo, hiyo ndio theme ambayo ya mwaka huu,
It was the theme for this year,
na naamini ya kwamba Mungu akanisaidie
and I believe that God is going to help me.
katika timu hii
That in this theme,
ili ukaweze kusaidika.
that you may be helped also.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Let us read the book of James 4:8.
Yakobo mlango ule wa 4 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi.
Yeah.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Bwana asifiwe.
Amen.
So, let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father and our Lord Jesus,
Baba yetu na Mungu wetu Kristo Yesu,
I say thank you for this little moment
asante kwa wakati huu
that you have chosen me as the right vessel
ambao umenichagua kama chombo kinachofaa
to stand in this altar
kusimama juu ya madhabahu haya
and speak to the congregation that is before you, Lord.
na kunena na wanao kusanyiko hilo mbele yako.
Father, you have a purpose for this thing.
Baba, una kusudi ya siku hii.
That these people will hear
kwamba watu hawa watasikia
and they be lifted from one position to another level.
watainuliwa kiwango kimoja hadi kingine.
Father, I dedicate myself before you
Baba, najipeana kwako kama chombo, nitumie Bwana kulingana na mapenzi yako, si kulingana na ufahamu wangu, si kulingana na elimu yangu,
as a vessel. Use me, Lord, according to your will, not according to my understanding, not according to my knowledge, not according to the police official duty,
si kulingana na taratibu za kikazi za kiaskari,
but according to your will, O God.
kulingana na mapenzi yako Bwana.
May you reign in this altar.
Tawala juu ya madhabahu haya.
Baba, shuka ili Bwana ukaweze kuwagusa wanao,
Come down and touch your people,
mioyo ya watu hawa
that the hearts of these people,
Baba ikaweze kupokea
that they may be ministered to,
kile ulichokiandaa.
that which you had purposed.
Baba, sisi si wajuzi wa kuandaa vitu vizuri,
We are not knowledgeable when it comes to planning things.
lakini ni wewe Bwana mwenye ufahamu wa kila kitu.
But Lord, you have all understanding and knowledge.
Na ndio maana ninakualika ukanene mwenyewe katika mkutano huu,
I invite you to minister in this meeting
kuanzia mwanzo hadi mwisho, nisionekane popote,
from beginning to the end, that I may not be seen anywhere, that Lord, you may be glorified.
bali ukaonekane wewe. Ninashuka chini, wewe ukainuliwe, kwa utukufu na sifa wa jina la Baba,
I humble myself that you may be exalted. For the glory and praise of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
jina la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini.
Pray and believe. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Tunaongea kuhusu uhusiano wako na Mungu.
We are talking about a relationship between God and you.
Uhusiano wako na Mungu wako.
Your relationship with your God.
But kabla tujaenda katika uhusiano wako na Mungu,
Before we get to the point of relationship between you and God,
nataka tukaangalie uhusiano wa mwanadamu wa Adamu na Eve.
we want to look at the relationship between Adam and Eve.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uhusiano wa wewe na mke wako,
The relationship between you and your wife, where it began.
mahali ulianzia, hapo ndio itatusaidia,
That is what will help us.
alafu tutaingia tuone uhusiano wako na Mungu.
And then we will look at the relationship between you and God.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
So pale nitaishia, nitafunga, alafu kesho tutaendelea.
Where I will stop, that is where we will end, and then tomorrow we continue.
Nataka tukaangalia katika kitabu cha Genesis 2:24.
I want us to look at the book of Genesis chapter number 2.
Genesis ama Mwanzo 2:24.
Genesis chapter number 2, verse 24.
Unaweza ukasoma hapo.
This is what the Bible says. Therefore shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili moja.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Mke ataachana na wazazi wake,
The woman will leave her family.
mume ataachana na wazazi wake na kuambatana na mume wake na kuambatana na mke wake.
The husband will leave his family. And they will cleave to each other.
Na hawa watu wanaambiwa watakuwa kitu kimoja.
And these people are going to be one.
They are no longer two.
Hawako wawili tena.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini kuna kitu kimoja hapo.
But there is something, one thing there.
Na hii kitu ni kitu inaitwa kuacha.
And this means living.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kuacha, kuachana vitu ama kuacha. Ameambiwa kwamba mtu ataacha
This man is supposed to leave something.
baba yake na mama yake.
He will leave his father and his mother.
Wazazi wako utawacha,
Your parents, you're going to leave your parents.
ndugu zako utawacha, majirani zako utawacha,
You're going to leave your brothers. Your neighbors, you will leave them.
rafiki yako yule mpenzi uliokuwa naye utamwacha.
Even your closest friend, you're going to leave him.
Wakati unataka kuenenda na mtu
When you want to walk with somebody,
na muetembee vizuri pasipo na kukosana,
and that you may walk well without contentions, that means there are things you must leave.
ni lazima kuna vitu utaacha. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio shida kubwa ambayo iko katika sisi Wakristo wa leo.
Praise the name of the Lord. And that is the greatest problem we encounter as believers.
Tumependa Mungu,
We have loved God, yes.
Chini kwa chini.
Those things are still there.
Na ndio maana
And that is why
Adamu anaambiwa na Mungu
Adam is being told by God,
ataachana na watu wote wa kwao.
he will leave all his relatives.
Eve naye anaambiwa pia utaachana na watu wa kwenu
And Eve is also told that you're going to leave all your relatives and you're going to become one.
na mtakuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
James 4:8 hapo inasema ya kwamba mtu mwenye nia mbili,
James 4:8 says, a man, a double-minded man.
a double minded man,
Mtu mwenye nia mbili.
mtu ametoka kwao
A person has left their home and he swears
na anaapa ya kwamba ameacha vyote
that he has left everything
na kuambatana na mumewe
and follow her husband and follow her wife, his wife.
na kuambatana na mke wake, lakini safari itakapoanza
But when the journey begins, somewhere down the line,
alongside, unakuta kwamba mtu nyumbani kuna vitu bado hajaacha.
you realize this person, there are things that he's still holding to.
Unakuta kwamba bado mama ndo akisema amesema.
Mama, you realize she has her own stand.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa yale mama anasema nyumbani,
What mama says at home,
bibi hayo ndo anafuata.
those are the things the husband will do.
Hata mume akisema haya,
When the husband says this,
inakaa ni kama huyu anasema kweli na yale mama anasema.
and what about what the wife is saying?
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Mume naye
And the husband also,
wanaongea na bibi yake vizuri kwa nyumba,
they talk well with the wife at home.
but akimaliza anaenda kuuliza mamake.
But when he leaves, he goes to tell his mother or ask her.
Bwana asifiwe.
Amen.
And that is the biggest problem
Na hiyo ndio shida kubwa
with the marriage today.
ambayo inakumba ndoa leo.
Inasababishwa na watu kutoacha.
It is caused by people who have not left entirely.
Lakini Mungu anasema tuache.
But this is what God is saying, that there are things we need to leave out.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Topic yangu ni hii. Acha nikwambie ya kwamba know the enemy of your success.
This is my message. Ujue adui wa mafanikio yako.
Jua adui wa mafanikio yako.
You must know the enemy of your success.
Maana usipoelewa adui wa mafanikio yako,
Because if you don't know the enemy of your success,
mpendwa, utang'ang'ana katika dunia.
you will struggle in this world.
Utang'ang'ana katika wokovu.
You will struggle in salvation.
Utaonekana wewe ni mtu wa kurauka kanisani kila saa,
You will go to church very early in the morning.
mtu wa kupatikana kanisani kila wakati, but things are not moving.
You are always available. Lakini vitu havisongi.
Kwa sababu gani?
Why?
Haujajua adui wako.
Because you have not known your enemy.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Soma Waefeso 4:6.
Ephesians chapter number 4 verse 6. Waefeso 4:6. Ephesians chapter number 4 verse 6.
Amen.
Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Mungu mmoja naye ni Baba wa wote.
Not that one. Okay. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakusoma hii kitabu inasema kwamba achana nayo kwanza. The Bible is very clear ya kwamba kuna vitu ambavyo adui yetu si mwingine isipokuwa ni adui wa kiroho.
Biblia iko wazi. Chapter 6.
6, yeah, verse 6, yeah, I think. 6 verse?
Verse 10.
Nisomee. Somee please tafadhali.
Waefeso 6 kuanzia 10.
Yeah.
Maandiko yanasema hivi.
Yeah.
Finally, my brethren, be strong in the Lord.
Finally, my brethren, hebu sikiza. Endelea.
Wacha nisome kwa Kiswahili. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo
juu ya majeshi ya mapepo.
wabaya katika ulimwengu wa kiroho.
Bwana asifiwe. Sasa unakuta ya kwamba
You realize that Realizes that there is a problem here in our marriage.
Goes to the mother.
Anaenda kwa mama.
Mamake anamwambia nini? And you know mama atadili na yeye kimwili.
You know, mama, she will handle you physically.
Bwana asifiwe.
Amen.
But when you understand that you are lifted from the world way to the spiritual purpose,
But unapoelewa ulitolewa na kuinuliwa kutoka, ulitolewa katika ulimwengu wa kimwili na ukaingizwa ulimwengu wa kiroho.
kuna njia ambayo unastahili kwenda.
There is a way that you will handle that matter.
Kuna watu unafaa kuuliza hata ushauri.
There are people that you need to consult.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini kwa sababu uko kimwili na kwa sababu hujataka kuacha, you are still connected to things that you are told to leave.
But because you are in flesh, and because you have not wanted to leave those things, bado umeunganika kwa vitu ulivyoambiwa uache.
Uliambiwa achana na babako na mamako,
You are told to leave your mother and father, but still you are in marriage, bado umeunganika.
lakini uko kwa ndoa, you are still connected. Kukiwa na shida unauliza side ile nyingine.
When you have a problem in your marriage, you consult your mother.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
And that is the biggest problem.
Na hiyo ndo shida kubwa.
Mume ameoa mke wake na anasema kwamba wakati wa ugonjwa, wakati wa raha, wakati wa utajiri ni wewe tu.
The husband has his wife. In sickness, in joy, in wealth.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini leo na kesho
But today and tomorrow,
mambo kidogo yanaenda vibaya.
things go south just a little bit.
Unaenda kuuliza mamake, anamwambia mama, mimi huyu bibi naona si yule.
My mom, you see this wife, I think she's not the one.
Na mamake anamwambia
The mother tells him,
hata mimi niliona. Hey, Bwana asifiwe.
even me, I knew it.
Aliona lakini hakusema.
I knew it, but I couldn't tell you.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini jana alisimama kwa madhabahu kama haya
But when they stood at the altar, and they said, she said, it is you.
na akasema ni wewe. Ukikanyaga nitakanyaga hapo. Ukilala tutalala hapo.
Where you sleep, I'll sleep.
Bwana asifiwe.
Amen.
I love Ruth.
Napenda Ruth.
I say I love Ruth.
Napenda sana Ruth.
In the whole Bible, I see only one woman, Ruth, who made a decision na akaamua kufuata hatua hizo.
Katika Biblia yote namwona tu mwanamke mmoja, Ruth, aliyefanya maamuzi, and she decided to follow what she had decided.
Yani anasema sitakuacha.
She tells her mother-in-law that I will not leave you.
Mahali utazikwa hapo ndo nitazikwa.
Where you will be buried, that is where I will be buried.
Shamba lenu ndo litakuwa shamba langu.
Your land will be my land.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Pale utalala kama ni nje, tutalala na wewe hapo hapo.
Where you sleep, I will sleep there.
Na anachukua hatua kufuata hiyo tabia.
And she takes a step to follow that.
Yaani aliamua kuacha.
She decided to live.
Alijipeana mzima mzima.
She gave herself wholly.
Sisi angalia nyuma tena.
I can't look back.
Nimedecide kuwafuata hii njia. Hii ndio njia mpaka mwisho.
I've decided to follow this route to the end.
Mpendwa, nataka kuambia hivi.
I want to tell you this.
Zile vitu ambavyo hutaki kuacha ndio zinakusababisha unakosa kufaulu.
Those things that you don't want to leave them, those are the things that cause you to fail in succeeding.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na hiyo ndo shida tu ya kufaulu kwako.
And that is the secret that hinders you from success.
Hautaki kuacha.
You don't want to leave those things.
Mila za kwenu bado uko nazo.
Your traditions, and you are taken from your home.
Na umetolewa kwenu, umeenda kwa kina mume wako, wataka uchukue zile mila za kwenu
You have gone to your husband's place. You still want to bring your traditions to your marriage.
uzilete huku. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Nakuta zinagongana, zinaleta friction.
There will be conflict. There will be contention.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ukiambiwa uache, inamaanisha acha.
When you're told to leave this thing, you are supposed to leave those things.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Si kuiweka pending.
You are not supposed to keep it aside.
Si ati kuiweka kwa mfuko.
You are not supposed to put it in the pocket.
Ukiambiwa uache, inamaanisha ni uache.
If you are told to leave something, means you leave it.
Maana Mungu wakati anakuambia uache, huwa kuna zile vitu amekuandalia mbele.
Because God, when He's telling you to leave something, because there are things He has prepared for you, He cannot tell you to leave this, and He has not prepared something for you.
Hawezi kuambia uache akiwa hajaandaa kitu. Akikwambia uache, kuna kizuri amekiandaa mbele.
When He tells you to leave something, there is something better prepared for you.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
And by the way, it is God who knows you more than anybody, more than your mother, more than your dad, more than your brothers and sisters, more than your clan.
Na kwa hiyo ni Mungu anayekujua kuliko yote yule, kuliko mamako, kuliko babako, kuliko ndugu zako na dada zako, kuliko ukoo wenu.
The Bible says this in the book of Jeremiah chapter 1 verses 5, that I knew you
Maandiko yanasema katika Yeremia 1:5, nalikujua It will help you to position yourself.
Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua kuna nini huko mbele.
Praise the name of the Lord. Because you know what he has prepared for you.
Na afadhali Petro alikuwa mjanja, alikuwa na kimbelembele, lakini alikuwa mzuri.
Petro was a wise man. He was a man who was outspoken, but he was a good man.
Kimbelembele chake kilikuwa kizuri. Ndio maana anamuuliza Yesu, Yesu, nimeacha vyote,
He was a good man. He asked Jesus, Jesus, I left everything.
nimeacha vyote.
I left everything.
Alikuwa anataka kujua huyu ambaye ninamfuata
He wanted to know the person that I'm following, what am I going to receive from him?
nitapata nini? Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ndio maana anauliza nitapata nini? Sisi tumeacha vyote, tutapata nini?
He asked, what am I going, what is it? What is it for us?
Na Mungu alimwambia nini?
What did God tell him?
Hapa duniani, hapa hapa, yaani kwanza anaanza na hapa hapa, utakula matunda ya nchi,
In this world, in this world, in this world, you will eat the good of the land.
na mbinguni, sikia, mbinguni hey, utaurithi ufalme wa Mungu.
And also in heaven. In heaven, you are going to inherit the kingdom of God.
That is the best thing.
Hicho ndicho kitu kizuri.
Yaani amemhakikishia kumaliza kwake kuzuri.
He has given them a guarantee of finishing well.
Wengine hatutaki kuuliza,
Some of us don't want to ask.
hatutaki kumuuliza Mungu tutapata nini Mungu tukiacha hizi vitu.
We don't want to ask God, what are we gaining by leaving this thing?
Tunaingia haraka haraka, lakini tukishaingia tunataka tuingie na zile
We came so fast, but when we get inside, we want to carry along
with us the things.
vitu ambavyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na zile vitu tunavyozibeba
And those things, as we carry them,
zinatufanya
they cause us
uhusiano wako na Mungu
to hinder our relationship with God.
uharibike. Na hiyo ndio inasababisha ndoa zetu zinaharibika alongside.
And this is what causes.
Hiyo ndio inasababisha ndoa nyingi zinavunjika katika.
It causes so many marriages to suffer.
Leo hii ukitafuta watu ambao hawana walizaa na seti mume alikufa, hayuko, lakini alafu baba siku hizi unasikia hadi baba anasema siku hizi hakuna wake wa kuoa, lakini kuna watoto wake mahali.
You hear somebody saying there are no women, but he has so many children out there.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Mama naye anasema siku hizi hakuna waume wa kuoa.
Mama says there are no men to marry us.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini Mungu hapa amesema nini?
What does God say?
Utaacha mama yako na baba yako,
You are going to leave your father and mother,
alafu mtakuwa kitu kimoja.
and you'll become one.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wapendwa,
Brethren,
let us get the revelation of God.
tujenge uhusiano wetu na Mungu.
Let us get the revelation, ufahamu, ufunuo wa Mungu ya kujua hasa ni nini Mungu ametuandalia.
Wacha tupate ufunuo, ufahamu. Amen. We need to have a revelation of what God has prepared for us.
Utakapoelewa ufunuo wa Mungu
When you come to that understanding of revelation of what God has prepared for you,
alivyokuandalia, hautacheza na uhusiano wako na Mungu.
you will not play with your relationship with God.
Shida ambayo inatufanya tunacheza na uhusiano wetu na Mungu
One thing that makes us to tamper with our relationship with God, it is because we don't have an understanding, a revelation.
ni kwa sababu hatujapata ufunuo. Tunaingia tu.
We just get into salvation.
Bwana asifiwe. Yaani tunaingia tu,
Praise the name of the Lord. We just get into salvation.
na tukishaingia
And when we get in,
bado hatutaki kuacha.
we still carry along with us.
Unaona, hata
Even Petro.
Petro alifika mahali wakati alipokuwa ametolewa
Petro reached a point when he was taken out
na akafanywa kuwa mwanafunzi wa Yesu.
and he was made a disciple of Jesus.
Walipoendelea pale mbele,
Somewhere down the line,
kuna masaa waliachwa.
there's a time when they were left and Petro felt, no, if this man, my Lord, has left us,
Petro akaona, ai, sasa kama huyu ametuacha na kazi yangu niliacha, siacha nirudie ile kazi yangu ya kuvua samaki.
and I used to fish, why don't I go back to fishing?
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Let me go back to the fishing.
Wacha nirudi kwa uvuvi.
Na unajua Petro alitolewa kwa fishing, alikuwa amekesha usiku mzima hajapata.
You know, Petro was taken from his career after he had spent a whole night without catching fish.
But through the presence of Christ
Lakini kupitia uwepo wa Kristo,
akamfunua, akapata samaki wengi
he received so much fish. He caught so much fish.
na akamhamisha
And he transferred him
kutoka katika kuvua samaki
from fishing fish.
akamwingiza katika kuvua watu.
And he told him that I'm going to make you a fishers of men.
Sasa alikuwa ni asahau kabisa
He had completely forgotten.
mambo ya alikuwa ni asahau
He was to abandon completely.
mambo ya kuvua samaki.
He was to abandon completely the business of fishing.
Ajue kutoka pale kuendelea kazi yake ni kuvua watu.
And he was supposed to know that going forward, my work is to fish people.
Focused on finishing well.
Hata kama mambo ni mabaya,
Even if things are bad,
but God is saying you will finish well.
Mungu anasema utamaliza vyema.
Nasema hata kama mambo yameharibika, lakini Mungu anasema utamaliza vizuri.
And even if things are going south, God is saying you are going to finish well.
Just focus on finishing well.
Tazamia kumaliza vyema.
Ndio maana katika kitabu cha Galatia Mungu anauliza, Mungu anauliza Wagalatia, kwa nini mlianza vizuri
In the book of Galatians, you started well and you are finishing in a very bad note.
na mnamaliza vibaya? Why did you begin well and you are finishing bad?
Why? Kwa nini mlianza vizuri na mnamaliza vibaya?
Acha niwaambie wapendwa, kumaliza vizuri ndio muhimu.
Let me tell you, brethren, finishing well is the most important thing.
Nasema kumaliza vizuri ndio muhimu.
Finishing well is the most important thing.
Be focused in finishing well.
Tazamia kumaliza vizuri.
Angalia kumaliza vizuri. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Hata mambo ikienda mrama hapa katikati,
Even if things go south,
angalia kumaliza vizuri.
don't lose your focus on finishing well.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Acha kusema tuliokoka zamani,
You shouldn't say that we were born again those days.
hiyo haitakusaidia. That is a story. Ati mimi ni gwiji wa wokovu.
I am a strong person in salvation.
That's a story. The best thing is to finish well with God.
Kitu kizuri ni kumaliza vizuri na Mungu.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini utamalizaje vizuri?
How are you going to finish well?
You have to know the enemy.
Lazima ujue adui.
And the enemy, unajua shida ya adui ya kiroho ambayo tumeambiwa it is a spiritual thing. Hakujangi akasema ni shetani.
He doesn't appear and says and introduce himself as a devil.
Atakuja kwambia shetani. Sasa anaelewa kabisa Wakristo wanapinga shetani na hawezi taka shetani. Bwana asifiwe.
He knows very well that believers are against enemy, and he will never come as a devil.
Na ndio maana hatakuja kama shetani, atakuja kama malaika.
He will come as an angel of light.
Ndio unaona anapitia tu mke wako, anaweza pitia mtoto wako, anaweza pitia yule mtu wa karibu kabisa,
That is why he can come through your child, your wife, the closest person to you.
your very closest person.
Mtu wa karibu na wewe.
Acha tuangalie Judges 16 kuanzia 4. Tuangalie vile Delila alivyomtrick Samson.
Waamuzi 16.
Rahisi, rahisi tu.
What
Samson akiwa ako na kibali kwa Mungu.
Samson who had favor from God.
Kabla hujasoma, akiwa ana uwezo, akiwa ana kibali kwa Mungu, ako na nguvu, anatumika na Mungu kupiga Wafilisti.
He had great calling. He was being used of God to fight the Philistines.
Lakini Samson akiwa ameoa mpenzi wake wa karibu
Samson married to his closest.
Delila. Delila alikuwa ndo adui wake. Bwana asifiwe.
Delilah was his enemy.
Lakini hangejua ya kwamba ni adui yake.
He didn't know. He didn't know that it was his enemy.
Ambia this is my sweetheart. This is my baby.
Huyu ni mpenzi wangu.
Nikitembea naye, yani huyu ndio moyo wangu naweza mpa. Lakini alongside what happened?
Somewhere down the line,
Things messed up.
vitu vikaharibika.
Because hakujua ni nani ako na yeye.
He didn't know the enemy.
Hakuelewa ni nani yuko na yeye.
He didn't know who he was with.
Na huyo akamfanya kuanguka kwake. You can read with me.
And Delilah caused Samson to fall.
Soma.
The book of Judges chapter number 16, Waamuzi mlango wa 16 mstari ule wa 4, maandiko yanasema hivi. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Yes.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa.
Hebu kidogo kidogo.
Nasi,
Hebu angalia.
look at that.
Huyu ni mke wake wa dhati,
This is his wife. His wife,
wa moyoni mwake,
beloved wife.
ambaye hata anaweza mwachia kila kitu chake kwa sababu anajua they are one.
And he can leave everything to his wife.
They are no longer two.
Hawako wawili, walikuwa mwili mmoja.
Na anapatia moyo wake wote na kila kitu chake chote, anamwamini.
He gave her everything. Everything. He trusted her.
Na mtu huyo huyo,
And this is the same person.
kwa sababu alikuwa amesimama katika nafasi ya Mungu,
Because He was standing in the place of God.
Samson alikuwa amesimamia kwa upande wa Mungu.
Samson was standing in the place of God.
Wafilisti walikuwa adui wa Mungu.
Philistines were the enemies of God.
Na ndio maana Wafilisti wanamnyemelea
And that is why the Philistines were after,
Delila. Wanamnyemelea Delila.
they went to Delilah.
Na wanamconvince Delila.
They convinced her.
Wanamwambia tutakupatia chochote kile. We shall give you money.
They told her, we are going to give anything you ask for.
We shall give you money.
Tutakupatia pesa.
And after giving you money, tunataka ukambembeleze.
Na baada ya kupatia pesa, we want you to lure this man.
Wakati mama anakubembeleza, pastor, ndio unasikiza kabisa.
You see, when your wife is convincing you, you listen completely.
Na moyo wako unaamini kabisa huyu hawezi niangusha.
And your heart believes, this one cannot fail me.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Unampatia siri zako zote.
You share every secret with her.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Alafu kumbe ndo kuna adui yuko pale nyuma.
Then behind that lady, that wife of yours, there is an enemy.
Na huyo adui anamsukuma huyu.
And that enemy was the one pushing this lady.
Si kupenda kwake Delila.
It was not Delilah's wish.
Hayakuwa mapenzi yake.
It wasn't her wish.
Yeye alikuwa anapenda ndoa yake.
She loved her marriage.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Alikuwa anapenda ndoa yake.
She loved her marriage.
Lakini tamaa,
But greed,
greed
tamaa,
ikamwingia.
came into her.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
And that is why hata leo kuna wamama akijua mzee ameinvest vya kutosha,
Na ndiposa, even today, there are women, when she knows that the husband has invested a lot,
atatafuta mbinu hata anyongwe.
she will find a way of killing the husband.
Wakenya hii wamenyongwa wengi
In Kenya, so many men have been killed
kwa sababu mtu anaangalia ile mali.
because the woman is looking at the property.
Bwana asifiwe. Udunia una shida.
Worldliness has a problem.
And that is what Delila, that is what happened to Delila.
Na hicho ndicho kitu kilichotokea kwa Delilah.
Delila akaona pesa,
She saw the money.
akakosa kuona mume wake.
She didn't see the husband.
Sasa ile ya kusema kwamba ninakupenda hata ukizikwa tutazikwa na wewe, yaisha pale.
What the vow they make that if you die, I also die with you, ends there when money comes in.
Kwenu kutakuwa kwetu inaisha pale.
Our commitment dies there.
Yaani ile moyo wako wote uliopeana pale kwa madhabahu
All your heart that you gave on the pulpit before witnesses, you forget.
unasahau. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wapendwa, let us realize the purpose of God.
Brethren, nahitajika tujue makusudi ya Mungu.
Wakati Yesu anamwambia Petro,
When Jesus is telling Peter,
as you are walking in the water,
unapotembea juu ya maji,
just focus on me.
nitazame mimi, nitazame mimi.
Just focus on me. Alikuwa anajua ya kwamba akianza kuangalia kando
He knew that if he looks aside, he will not be able to walk on that water.
hataweza kutembea kwa hiyo maji. Lakini atakapokuwa anautazama msalaba, wakati anatazama Yesu, atafaulu kutembea katika maji.
But when he's looking at the cross, when he's looking at Jesus, he will succeed walking on water.
The Bible does not tell us how many steps did Petro make in the water.
Biblia haituelezi Petro alifanya hatua ngapi,
But what we know is that Petro walked in the water.
lakini kile tunachojua ni kwamba Petro alitembea juu ya maji.
But wakati mawazo ilimwingia aanze kuangalia kando na kando,
But when he was distracted to look aside,
alianza kuzama.
he started drowning.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wapendwa, let us focus
Brethren, nahitaji kutazamia msalaba,
on the cross. Mahali tutamalizia.
where we are going to finish.
Acha niwaambie mpendwa, it is the cross that made us be the way we are.
Let me tell you this. Ni msalaba uliotufanya tuwe vile tulivyo.
If it were not the cross, you cannot be the way you are.
Kama si msalaba, hauwezi kuwa vile ulivyo.
Msalaba ndio ulitupatia ushindi.
The cross is what gave us victory.
Na huo msalaba ndio umetuahidi kumaliza vizuri.
And the cross is what has assured us to finish well.
But it is unless we are focused on the cross.
Ni mpaka pale takapoangalia msalaba.
Tukianza kuangalia kando na kando,
If we start looking aside,
wapendwa, hatutaendelea mbele.
brethren, we are not
Tradition itasababisha kutakuwa na kukosana.
Your traditions will bring conflict in your marriage.
The same when we are connected to God.
Vivyo hivyo tunapounganika na Mungu.
Watu wengi tunapookoka, yes, tumeokoka,
When we get born again, most of us, yes, we are born again.
lakini wakati kwenu kuna matanga,
But when there is
kama uko kwa Mijikenda,
you are bereaved, maybe for Mijikenda, somebody is born again,
mtu ameokoka, lakini lazima akae kwa mkeka
he must sit on the mat
for 7 days ama 2 weeks, anakaa kwa mkeka, lazima anyolewe.
kwa siku 7 ama majuma mawili. Sits on the mat, must be shaved.
And that person has known Christ.
Na mtu huyo amemjua Kristo.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Yes, you are born again, lakini kuna vitu hujaacha.
Ndio umeokoka. There are things you have not left behind.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
It is unless you disconnect yourself.
Ni mpaka pale utakapojitenganisha.
If you don't disconnect yourself, mpendwa, hizo vitu zitakukula.
Kama utajitenganisha, those things are going to follow you.
Kile kitu hujaacha kwenu, kile kitu hujaacha cha dunia, nakwambia kitakukosti katika maisha ya wokovu.
What you have not left behind, what you have not left from the world, it is going to bring you down in the life.
It will hunt you in the life of spiritual life.
Itakufuatilia katika maisha ya kiroho.
Kile hujakiacha,
What you have not left behind, what you have not separated yourself with, that is what is going to eat you in your salvation.
kile hujatengana nacho, hiyo hiyo ndio kitakukula hata katika wokovu wako. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Usiseme ati kwamba hii mimi nishangaa. One day
I wondered one day, I got surprised.
somebody I was calling, okay, it was not that my spiritual father, but it was one of my people of pastors I loved so much.
Alikuwa ni mmoja wa wachungaji ambao nilikuwa nampenda sana na namthamini.
Na nimekaa karibu na yeye.
I used to be close to him.
Na ni mkubwa wetu wa polisi.
He was a very great man in our police.
Na siku moja,
And one day,
okay, nikawa nimepata malalamishi yake kwa watu,
I got complaints from people,
kwa askari wenzangu wadogo.
from junior officers.
Watu wananiambia, wewe sasa unamwita huyu mchungaji wenu. Mchungaji tukienda lodging, mimi nikiingia hapa na yeye anaingia hapa.
A pastor who goes to lodging, he enters this room and I enter this room.
Anagusana, mimi nagusa. So sasa surprising enough, siku moja
One day,
akaja akatongoza bibi ya mchungaji wangu mwingine ambaye sasa ambaye ni mdogo wake sasa.
he seduced my senior's wife, who is his assistant.
And that woman was very close to me pamoja na bwanake.
That lady was close to me, alikuwa karibu nami.
So siku ile akaja akaniambia hiyo story.
She shared with me that story.
Akaniambia from today huyo siwezi muita mchungaji mwaka ile heshima nilikuwa nampatia nimedisconnect.
Akasema kuanzia leo yule siwezi muita mchungaji. I cannot refer to her as a pastor.
Nikamuuliza sababu nini? So akanielezea the whole story.
She told me the whole story.
Alafu the worst thing, akafikia mahali anasema hakuna mchungaji ambaye hafanyi hivi.
She said, there is no pastor who does not do this.
Hai, nikasema hakuna pastor ambaye hafanyi hivi.
There is no pastor who does not do this.
Na huo ndio wakati ambao nilikuwa naanza kuhubiri, by the way. So bado nilikuwa ndo naanza safari.
That is the time when I was beginning to preach. I was beginning the journey of preaching.
So nikaanza kuangalia hii safari ya wokovu ndio hii, kama wachungaji wanafanya haya, kwa hivyo mimi nami nitaisha kufanya haya.
Is this the journey of salvation? Am I going to do this?
Nikasema no,
I said no.
this person has a problem.
Huyu mtu ana shida.
Na siku moja
One day,
uzuri wake nilikuwa nikienda mahali station, alafu najipata yeye naye anakuja nyuma yangu, so mimi ninampokelea.
I used to find myself, he would come after me after I've gone to a station, so I would always receive him.
Sasa siku hiyo nikampokelea mahali station nyingine, sitasema ni wapi.
So I received him in one of the stations, I won't say where.
Alafu bibi yake is one of my closest friend,
His wife is my closest friend, rafiki wangu wa karibu.
na nimesaidia yeye kwa ushauri kwa miaka mingi.
I have assisted her for so many years.
Ingawaje ni mtoto mdogo sana kwake.
She's a young lady.
No, nani mkubwa wangu na mimi distance ya miaka na hata kazi ni mbali sana.
My senior is a very old man, is older than me.
Lakini yule bibi yake alikuwa one of my friends, na akiwa na shida mpaka hajaniambia.
But his wife was one of my friends, rafiki yangu. She was going through a lot and she would tell me.
Nilikuwa nikitamsha mpaka yule mkubwa akajua kabisa huyu anything, mpaka yule akajua.
Chochote lazima atamwambia.
Praise the name of the Lord.
And I used to encourage that mama.
Nilikuwa namtia moyo yule mama.
Sasa siku moja ndo nikakata uhusiano wangu.
One day, so that is the point of disconnection.
I visited his home.
Kamtembelea mama yake.
Najua bibi yake yuko mbali, yuko kazini, lakini yeye yuko hapa. So kwa sababu alikuwa mgeni, nilikuwa naenda, nilikuwa napika, tunakula na yeye nini nini. So siku hiyo nimeenda, nikasema, "Ah, acha niende kwake."
I visited him at his house.
Nilipofika,
When I came to them,
nikapata mtu ambaye ni mshirika.
I found a believer.
Pale mama amefunga kaleso. Hata sikuingia, niliingia tu kwa sitting room hivi na nikatoka, na kutoka siku hiyo uadui yangu iliingia.
I left that place and we became enemies.
Bwana asifiwe. Nikajua, oh, zile story, this the thing.
I knew what I've heard before.
Na hiyo ndio ilikuwa shida mpaka kwa bibi yake.
Haya ndio mambo.
Ni nini nataka kusema, wapendwa?
And this was a problem to this. What am I saying, brethren?
Kuna vitu kama hutaacha hizo vitu, yaani acha nikwambie, huu mwili hauokoki.
There are things if you are not going to leave them, the flesh does not get saved.
This body will never get saved. Because this body is for this world.
Maana mwili huu ni wa dunia hii, na chochote cha dunia hii ni cha dhambi.
And anything of this world is of sin. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini kinachookoka ni roho yako.
But what gets born again is your spirit.
When you dedicate your heart to God, Mungu anapoingia ndani yako, yeye ndo anafanya mabadiliko.
Unapopeana kwa Mungu, when God comes into your heart, He brings change into your life.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na maisha yako yanakuwa yanakamilika.
And your life is transformed to the fullest.
Acha nikwambie, mimi kabla sijaokoka nilikuwa mkora.
Let me tell you, before I got born again,
Mimi I know myself.
najijua.
I was detached even from schooling kwa sababu ya tabia nilikuwa nazo, na hata nilipoingia polisi,
Niliacha hata shule because of the character I had. When I got into police,
acha mtu wa Mungu aitwe Mungu Bwana, acha Mungu aitwe Mungu, acha tusiongee vitu zingine hapa.
let God be God.
The Bible says in the book of Colossians 1:13 ya kwamba it is God who transfers people from the world of darkness to the world, to the kingdom of God.
Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai 1:13 ni Mungu anayebadilisha watu toka kwa ulimwengu wa giza hadi ulimwengu wa nuru ambao ni ufalme wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kama si Mungu, wengine hatungetoka, but through Christ ametuhamisha.
If it were not for God, some of us would not live. Lakini kwa Kristo Yesu,
Sasa zile tabia nilikuwa nazo,
the character that I had, siku moja nakumbuka, I woke up very early in the morning.
I remember one day niliamka asubuhi, fika jioni na wasichana ngapi? One day, one day, tena kabila tofauti tofauti, one day.
Siku moja.
So ningelikuwa hiyo tabia haikuokoka ndani yangu,
If that character was not abolished in me, I would have brought that character in church.
hiyo tabia ndio ningeleta kanisani. But today I'm not of that class.
Lakini leo nimebadilika.
Acha nikwambie, I know where God has taken me and I can never make any play with my God.
Najua Mungu amenitoa wapi. Na siwezi cheza na Mungu wangu.
Nasema ninajua mahali Mungu amenitoa.
I know where I'm coming from.
Yaani mimi nilikuwa nikitembea hivi nikikuona msichana, ai, dai. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanzo naonanga fresh. Lakini ukienda kuingia, si hakuna fresh. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukiwa wa giza utapata vya giza. Acha nikwambie, Mungu ni mwaminifu.
If you are in darkness, you receive darkness. God is faithful.
Anasema yeye ni mwaminifu na atakuwa mwaminifu kwa yule ambaye ni mwaminifu.
He is faithful. And he is faithful to whom he is faithful.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ikiwa utafanya tabia zako za gizani na unasema umeokoka, hata wakati unakuja kutafuta mke uoe, hautapewa fresh.
If you want to do the act of darkness, when you are looking for a wife, you will not receive a good lady.
Utapewa wengine ambao pia nao walicheza gizani, mtapatana na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ati utaharibu watoto wa watu alafu ati ndio upewe kizuri. Hakuna, hakuna. Spoil and you'll get somebody spoiled.
Ukiharibu mtu na wewe unapata mtu aliharibiwa.
Bwana asifiwe. Ukitaka kupata kizuri, mpendwa, jiweke vizuri.
Amina. If you want to receive something good, preserve yourself.
You know our God is very clear. What is the enemy? Umeshajua adui yako wewe?
Have you known your enemy?
Have you known your enemy?
Je, umemfahamu adui yako?
Eh? Na tunaweza kusema, hey, mwanzo hata nilikuoa ulikuwa tayari wewe shamba imelimwa. Shamba, wewe ulilima shamba za watu. Shamba yako hutaki lima nini? Kama ulilima shamba ya mtu, hata wewe shamba yako italimwa.
If you played with others, others will play with your wife.
Bwana asifiwe. Yes.
The thing is, jiweke sawa na Mungu upate sawa.
Preserve yourself and walk well.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Hii dunia kuna kufaulu.
There is success in this world.
Kufaulu kuko na watu wanafaulu.
Success is there. And people do succeed.
Tuangalie Danieli.
Look at Daniel.
Daniel chapter 1 verses 8 to 16.
Daniel chapter number 1 verse 8.
He is one of the best people, best examples.
Ni mmoja wa watu mfano mzuri.
Na yule Ruth ambaye tumesema, Ruth aliamua, na alipoamua akatembea katika uamuzi aliofanya.
Ruth decided, and after she had decided, she walked in her decision.
Na angalia, akajipata amepatana na Boaz.
And she met Boaz.
Angelisikiza maneno ya mama yake Naomi,
If she had heard, she had listened to Boaz,
hangepatana na Boaz. Nasema hangepatana na Boaz.
she wouldn't have met Boaz.
Lakini kwa sababu aliignore maneno ya mama yake,
Because she ignored. She ignored the mother's mouth.
akapatana na Boaz. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe umeambatana tu na maneno ya mama yako, sawa, enda nayo, lakini atakuingiza kwa shimo one day.
You follow the words of your mother. They will bring you in trouble.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
One day you will cry.
Siku moja utalia.
Mume mzima wewe, lakini mama atasema ni hicho.
A old man, you cannot make your own decision. Your mother has to make your own decision.
Mamako ndo anafanya decision. Sasa umeoa ya nini wewe? Kwani ulioa mke wako ulimuoa kwa sababu ya mamako?
Why did you marry then? Did you marry wife for your mother?
Were you marrying your wife for your mother?
Ulikuwa unaoa mama yako ama mke wako?
Ati huko kwetu, ati ukiwa mke, ati ni akae nyumbani.
If you marry your wife, from where I come from, your wife, if you marry your wife, she stays back at home with your parents.
Mama aliongea mpaka tukamzika hivi juzi.
My mom spoke until she passed.
Bwana asifiwe. Bwana, sikuwa nimemuolea yeye.
I didn't marry for her.
Nasema nilikuwa nimeoa kwa sababu yangu, afurahishe moyo wangu.
I married for myself, that she may please me.
Na aliongea mpaka tukamweka kaburini.
She spoke until
Bwana asifiwe. Kwa sababu gani?
why?
Yeye aliolewa na babake na mume wake ambaye ni baba, na wakakaa.
She was married by the husband, who is my father.
Kama waliamua kukaa nyumbani ni wao, mimi siko nyumbani.
I'm not.
Sasa mimi nimeoa niache nyumbani, namwachia nani? Bwana asifiwe. I married for myself.
Nilioa mke kwa ajili yangu.
Nikuachie mama, wengi wa mama nyinyi. Acha nini kusumbua watoto wenu? Hakuna kumzaa kumlea, mwache aende na mke wake.
Mama, stop disturbing your children.
Muombee baraka.
Leave them alone. Let them live their life.
Acha kuwa unataka kucontrol hapo, wewe ndio kusema.
Stop controlling your child's marriage.
Wewe ulikontroliwa. Bwana asifiwe. Wewe ulipangwa.
Were you controlled?
Kila mtu acha ajipange bwana. Hii kupangangwa, hii kupangwangwa.
Let everybody live her own life.
Hii hii acha hii kila mtu acha ajipange.
Let everybody live her own life.
Hii mambo ya kupangwa kila saa, utapangwa mpaka utawekwa juu ya. Kwani wewe ni maiti?
Don't
Maiti ndio zinapangwa pangwa pangwa pangwa.
corpses are the ones that are controlled and manipulated around.
Bwana asifiwe. Maiti sio kofi, maiti.
Corpse.
Maiti.
Corpse.
Corpse, thank you. Ndio inapangwa juu ya mwingine.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wapendwa,
Brethren,
acha akili zetu zifunguke.
we must open our minds.
If we need to succeed in the life of Christianity,
Kama tunataka kufanikiwa katika maisha ya wokovu, wacha akili zetu zibadilishwe.
let our mindset change. Mawazo ya kuwa huko kanisani na duniani huko, it won't help.
The thing of being in the world and in the church doesn't work.
Yaani mimi nilishangaa.
Wondered.
Sasa pastor akisema ya kwamba najua, lakini sasa unajua hii dunia ya leo hii ndio njia bwana, change, dunia imechange, imeharibika.
You know, this is the world has changed. This is the new trend.
Lazima utoe kitu kidogo ndio usaidike.
You must give something small for you to get assistance.
Ikiwa ni hivyo,
If that is the case,
are we changing the word of God?
je, tunabadilisha neno la Mungu?
Bwana asifiwe. Are we not changing the word of God?
Je, tunabadilisha neno la Mungu?
Acha niwaambie wapendwa, the book of John chapter 1 verses 1 quickly
Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
before tuende to Daniel.
Na kabla tuende kwa Danieli.
Mungu ananiambia hivi.
In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno,
The Word was with God.
naye neno alikuwa kwa Mungu,
The Word was God.
naye neno alikuwa Mungu.
Niendelea pale chini, nasema, and there was nothing that was made that was made.
Hakuna kitu kilichofanywa pasipo.
Yaani inamaanisha ya kwamba Mungu ambaye ndio alikuwa neno,
The God who was the Word,
na neno ambalo ndo ni Mungu,
and the Word which is God, all things were made and are made through that word.
vitu vyote vinafanyika kutokana na hilo neno, na hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika ambacho kitafanyika nje ya neno la Mungu.
And there is nothing that can happen that can happen outside the word of God.
Kwa hivyo mpendwa, ukisema ya kwamba ndio upate kazi Kenya mpaka utumie pesa uhongane ndio upate kazi, wacha nikwambie mpendwa, that one is outside the word of God.
And if you say that for you to get a job in Kenya, you must give money for you to get a job. Let me tell you, brother, hiyo ni nje ya neno la Mungu.
That is outside the word of God.
Hiyo iko nje ya neno la Mungu.
Neno liko wazi. Neno la Mungu ndio linatengeneza vitu.
It is the word of God that manufactures things, creates things.
Iwe ni kazi kupata, it is the word of God.
Whether it is a job, neno la Mungu.
Sio pesa, sio elimu.
Not money, not education.
Last year when I began the church at Miritini Maganda,
Mwaka jana nilipoanza kanisa pale Miritini Maganda,
I had a crusade of 3, 4 days.
nilikuwa na crusade ya siku 3 4.
The fourth day, I officially opened the church.
Siku ya 4 nikafungua kanisa rasmi.
Hiyo Sunday kulikuwa na wakubwa wetu polisi, kwa sababu iko kwa station.
That Sunday we had our senior.
So kuna vitu mingi hatukufanya, kujua wale wageni wameingia ni kina nani, mbali na
We did so much. Understand the people who had come.
The next Sunday kuna msichana alikuwa hapo first Sunday.
Jumapili iliyokuja, there is a lady who was there on the first The next Sunday,
So Sunday iliyofuata nimesema nimalize 5:15 ama saa 10. Na saa 10 na 30. Na fine, thank you. Sitaki niharibu time kwa sababu ni topic ambayo ningejua nitaendelea nayo. Sasa huyu msichana the next Sunday akakuja tu kwa ibada still.
that lady, the second Sunday she came to church still.
Alikuwa msichana kutoka huko Lungalunga.
She was coming from Lungalunga,
Mijikenda tu. So wakati nimemaliza kuhubiri nikawa nimeita altar call.
Mijikenda. So when I was done preaching, I called the altar.
So wakati tukiomba, what happened?
When I was praying, kile kilichotokea,
Msichana akaja kwa madhabahu akilia.
the lady came to the altar crying.
Kaambia, what is the problem?
Kamuuliza shida nini?
Kaniambia kwamba, akanielezea shida yake. Amesoma, ako na certificate mazuri
She has studied, she has good certificates.
ya kazi ya hotels.
Catering.
Lakini akaniambia nimezunguka sana, nimechoka.
She told me, I've gone round. I'm tired.
Kama viatu vyangu vimeisha, sasa nimechoka.
I am tired.
Bwana asifiwe. Nikamwambia God is still reigning.
I told her, Mungu yupo tayari bado.
Bwana asifiwe. I want to pray with you.
Praise the name of the Lord. Nataka niombe na wewe.
Believe and trust in the Lord.
Amini na umtumainie Mungu.
There's something that is going to happen before the end of this week.
Kuna kitu kitafanyika kabla ya juma hili kuisha.
Something is going to happen.
Kitu kitatendeka na utakuja ushuhudie.
And you will come and testify on Sunday. Bwana asifiwe.
The name of the Lord.
So tukaomba naye kwa ile madhabahu. Nikamwambia, aliniambia hizi hoteli zote za Mombasa kubwa kubwa hakuna mahali sijapeleka makaratasi yangu.
I told her.
Mombasa,
She told me that she has taken her papers to every big hotel in Mombasa.
from Mombasa Beach Hotel, Marines, zote hizo.
From every hotel in Mombasa,
But hakuna wenye wamemuita.
there is no one that has called her.
And then God told me, mwambie ya kwamba hao wenye walimuita, aliwapatia certificate watamuita kwa lazima. And then we prayed.
Kisha tukaomba.
Nikamwambia, trust in the word of God.
Amini neno la Mungu kwamba maneno haya ninayoongea
Believe that these words I'm speaking are not my words. They are God's words.
ni maneno ya kiungu.
So tukaomba tukamaliza.
We prayed, I prayed with her.
Then we began the week Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
Kaanza wiki Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi.
On Thursday in the morning, that lady was called in the Mombasa Beach Hotel.
Alhamisi asubuhi binti yule akapigiwa simu kutoka Mombasa Beach Hotel.
Na akaenda.
And she went there.
So wakati alipigiwa tu, akanipigia simu, "Pastor, I've been called by Mombasa Beach Hotel.
When she received a call, she called me, nimeitwa na hoteli ya Marsabit.
Nikamwambia God it is well.
Ambia nenda, hiyo iko sawa.
So alipofika pale akaulizwa, wewe ndio mtu fulani?
When she went there, she was asked, "Are you so and so?"
Sema yes.
She said yes.
Are you sure you are the one?
Una uhakika wewe ndiye?
You are the owner of these papers?
Wewe ndio mmiliki wa makaratasi haya?
Sema yes.
She said yes.
Na hii makaratasi ilikuwa wapi?
Where were these papers?
Tumeona leo.
I saw these papers today.
Na tukashangaa ile masomo uko nayo.
And we wondered the level of education.
We have been looking such kind of people.
Tunahitaji watu kama hao.